Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mwaliko, umeuchukuliaje mwaliko kutoka kwa Hamisa Mobetto kuja kwenye event kubwa ya leo?
Nimeuchukulia vizuri kwa sababu nimeona kwanza amenipa heshima kwa kunialika. Yeah. Ameona ninaweza nikamsupport. Yeah.
Tunafahamu wewe sio msanii wa muziki, lakini unazifahamu nyimbo nzuri. Unajua huyu anajua kuimba au huyu ni Ayusho. Unazungumziaje kwanza uwezo wa Hamisa Mobetto kwenye upande wa muziki?
Anajua kuimba, anafanya vizuri. Yeah, ndio maana amefanya kitu kama hiki. Yes.
Sawa. Unategemea nini kwenye EP ya Hamisa? Maybe alisha kukutafuta akakusikilizisha baadhi ya ngoma au kuna chochote ambacho unafahamu kuhusiana na ngoma zake?
Kwa kweli sijapata bahati ya kuzisikiliza ngoma zake, but I'm sure zitakuwa ni nzuri. That's why kaweza kuwakusanya watu wote, tuko hapa kwa ajili yake. Yeah. Kingekuwa ni kitu kibaya sidhani kama angeweza kutukusanya watu wote. Ni kitu kizuri obviously.
Okay, sawa. Kuna hizi tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi, tuliweke hili sawa kwamba FAYHMA amerudiana na Rayvanny. Hii imekaaje?
Wewe umezisikia vipi? Mbona mimi
Ni baada ya ile video inayokuonyesha wewe na baba mtoto wako mkisherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wenu.
ni kawaida sisi kila mwaka tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wetu. Sidhani kama kuna utofauti wowote hapo. Yeah.
Kwamba Rayvanny na FAYHMA hawajarudiana.
Sasa sijui kama yeye mwenyewe ungemuuliza Rayvanny kwamba hilo swali nahisi angelijibu vizuri. Mimi ni mhusika, lakini kwa sababu vitu ninavyoviongea ni vigeni, kwa hiyo sielewi.
Lakini wewe pia ni mhusika. Kwa hujarudiana naye kabisa.
Sielewi, yani sielewi jamani.
Na FAYHMA yuko kwenye mahusiano na nani sasa hivi? Tunamuona ni mtu ambaye anajificha kama hayuko kwenye kwa Rayvanny. Ni nani ambaye ana?
Sielewi pia, yani hata sielewi. Mimi mwenyewe sielewi.
Ilikuwaje siku ambayo uliamua kuandika ujumbe kwamba ulipitia maisha fulani hivi ambayo kwa kipindi fulani yani kuna namna kuna vitu vilitukia. Ilikuwaje ukaandika vile?
Of course kwamba niliandika vile sikuwa na maana hiyo watu walipoipeleka, nilikuwa na maana kwamba mimi ni msichana nimepitia vitu vingi ndani ya umri wangu mdogo mpaka hapa nilipofikia ni hatua kubwa. Sikuwa naweka kwenye maana ya mahusiano wala familia.
Okay.
Yes, ni hatua ambazo nimepiga mimi mwenyewe za mafanikio.
Okay, sawa.
Yeah.
Tunataka ushare kidogo na mashabiki zako kwenye changamoto ambazo unakutana nazo. Hii changamoto unaiwekaje? Ulikuwa unajisikiaje kipindi ambacho ulikuwa mbali na Rayvanny?
Sijui kwani mimi nishaikuwa mbali naye? Sijui.
Tunataka kufahamu sasa.
Sijui kwa kweli, hakuna changamoto yoyote. Sijui. Yaani mimi mwenyewe sielewi.
Hivi ukikutana na comment kama hii kwamba mimi ningefanyiwa kama ambacho alifanyiwa FAYHMA, yani mwanaume wangu atembee na mwanamke mwingine afu arudi kwangu, mimi ningekataa kabisa.
Kipi alichokifanya?
Ungelikuwa
Sijui kipi nilichofanyiwa.
yani Rayvanny kurudi kwako na ukampokea.
Karudi, jamani, yani sielewi chochote.
Okay, FAYHMA, kama hilo ulielewi tulizungumzie hili hapa.
Aha.
Ukaribu wako wewe na Aslay kwa sasa hivi umekaaje?
Oh my God, Aslay kwa ajili sijawahi hata kuonana naye.
Yes.
Kwenye maisha yangu sijawahi.
Hujawahi kuonana naye?
Yaani sijawahi hata kumuona hivi. Yeah.
Kulikuwa kuna tetesi kwamba mlikuwa karibu, lakini uliposikia zile issue za Aslay na ule jamaa Miyeyusho mkazinguana tena.
Na hizi habari ndo kwanza nazisikia hapa. Yeah, yani mnaniambia nyie.
Kwa hiyo Juma Lokole alidanganya.
Nani Juma Lokole ndo aliongea hivyo? Seriously? Juma Lokole? Nahisi mkamuulize vizuri. Maana yake
Sawa, FAYHMA, wewe ni binti wa kike tunafahamu hilo, na kuna umri ambao umefika sasa hivi kama mwanamke, kuna vitu ambavyo utakuwa unahitaji kutoka labda kwa upande wa kiume. Una matarajio gani kuwa kwenye mahusiano au bado upo upo?
nipo kwenye mahusiano tena serious relationship, yeah.
Nini kinafanya sasa unasema kwamba sasa hivi hutaki kuweka mahusiano yako wazi?
Ikifika muda mtaelewa, lakini niko kwenye mahusiano, yani nipo always kwenye mahusiano. Sijawahi kutokuwa kwenye mahusiano.
Mahusiano ambayo yako serious tunategemea yakazaa ndoa na familia. The Jaydan amekuwa sasa hivi, tunamuongezea mdogo wake na tunaolewa lini?
Kila kitu kinawezekana na nimechoka jamani kwa elini. I'm sorry.
Tanzania ni kubwa kuliko bilioni 10 dola. Thamani ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania kwetu Young Africans ni kubwa kuliko thamani ya pesa. Yaani ile championship, ile trophy hailingani na thamani ya pesa. Yaani huwezi kulinganisha. Yaani thamani ya pesa ni nini? Yaani sisi tunazungumzia championship, nazungumzia ubingwa wa 28, pesa is nothing mbele ya ile heshima ya ubingwa. Kwa sisi hatuna shida ya pesa, sisi hatuzungumzii pesa. Sio kila kitu tunajadili pesa tu. Unajadili wakati mwingine heshima.
Heshima kwa bingwa wa nchi ni kubwa kuliko kushinda milioni 300. Of course, hatuwezi kuidharau hiyo pesa, lakini sisi tunachoangalia ni ile championship, hatuangalii habari ya pesa.
That's true. Sawa sawa. La mwisho, Haji Manara, tumemwona leo Dr. Mwaka ameweza kumzawadia mke wake gari aina ya Hummer. Tunataka tufahamu kwako wewe, labda ni zawadi gani ambayo unaweza ukaitoa ikawa ni special kwa mke wako huyu wa pili?
Mi nadhani kwangu mimi zawadi kubwa zaidi ni kumwenzi, ni kumpenda, ni kumpa furaha.
Wacha, shemeji anafurahi.
Nadhani hiyo ni kubwa zaidi ya hama. Inawezekana mimi sina uwezo wa hama, lakini ninao uwezo wa kutoa moyo wangu kumkabidhi na kumfanya awe na furaha. Nadhani yeye hahitaji hama, anachohitaji ni moyo wangu zaidi.
Kweli shemeji uhitaji Hummer?
Asemi ni bubu.
Okay, Haji, comment yako kuhusiana na Mayele kugawa jezi yake kwenye mechi dhidi ya Namungo, ina ukweli gani kwamba imesababisha kwa hapa katikati kabla ya mechi ya leo kuto kutetema, kuto kuchukua ushindi, kuto kufanya vizuri?
Kila mtu na imani yake. Mimi si muumini sana wa mambo hayo. Kwa hiyo mimi naamini katika performance, naamini kwamba Mayele hawezi kufunga kila siku. Kuna siku atakuwa afungi, inawezekana mechi 2, 3, 4, inawezekana wakati mwingine hata mechi 10. Magoli kwa mshambuliaji huja pale ambapo inapotakiwa, huja yenyewe. Kwa hiyo mimi kwangu sidhani kama nastahili kwa nafasi yangu kuzungumzia swala la mambo hayo. Sio sawa hata kidogo.
Haji, umepokea wito wa kamati ya maadili ya TFF kwamba uliwasema vibaya Simba kwenye kupitia peji yako ya Instagram. Umepokea wito wao?
Nimepokea, yes. Aha.
Unaweza kutuambia nini ambacho kimejiri pale?
Tusubiri kesho tuone. Mimi nitakwenda na wanasheria wangu kutetea, kwa sababu mimi sikumbuki kama kuna mahali niliwahi hata kuitaja Simba katika jambo hili. Sina kumbukumbu na siwezi. Mimi ni mtu ambaye niko kwenye football, I know football, najua ethics za football. Ukiangalia hiyo, nimeona mitandaoni leo imetolewa hiyo, ukiangalia hayo malalamiko, sioni mahali ambapo nimewataja hata kwa jina la utani, hata kwa bahati mbaya. Siwezi kufanya kosa hilo. I'm very smart na najua what I'm doing.
Ladha gani ya ngoma ambayo unatamani kwenda kuisikia huko ndani? Hamisa anaimba kila mziki, unatamani kwanza kuona labda anaimba mziki gani hasa kupitia muziki.
Ladha ni vile ambavyo wewe utakavyojipanga. Na mimi siwezi kujua leo umepanga hasa kutupa kitu gani, lakini I hope itakuwa ladha ambayo itatuburudisha, itatufanya tuwe na best Friday, best weekend ambayo kila mmoja atafurahia. Kujua ladha gani, Hamisa anaimba singeli, wakati mwingine anakuja na zuku, wakati mwingine anaimba bongo flavor za kawaida. Kwa tusubiri, let's see.
Nashukuru sana.
Ni yapi matarajio yako kabla hujaingia kwa
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.